Ni karibu wiki moja sasa tangu mchuuzi wa barakoa jijini Nairobi, Boniface Kariuki, kupigwa risasi na afisa wa polisi wakati wa maandamano ya kushinikiza haki kufuatia kifo cha mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang. Huku Boniface akisalia hali mahututi katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, familia yake inaendelea kusikitika ikitafuta majibu huku serikali ikisalia kimya. Je, Boniface bado yu hai? Nani ataubeba mzigo wa gharama ya matibabu? Na je, kutakuwa na haki au ni kisa kingine kitakachosahaulika? Ripota wetu Finnick Oluoch anaangazia taarifa hii.
Ni karibu wiki moja sasa tangu mchuzi wa barakoa Nairobi Boniface Kariuki kupigwa risasi kichwani na polisi wakati wa maandamano ya kushinikiza haki kwa mwenda zake mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang jijini Nairobi. Boniface alifikishwa katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambako amekuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kufanyiwa upasuaji kwenye ubongo. Familia yake Kariuki imeendelea kuwa na maswali yasiyo na majibu kuhusu hali halisi ya Kariuki, huku mamlaka husika yakisalia kuwa kimya.
Boniface cannot talk, and we don't expect Boniface's life to be back as the way it was. The left side of Kariuki can never come back to life. It is completely dead.
Je, Boniface yu hai? Na kama yu hai, je, serikali itagharamikia matibabu yake ambayo kwa sasa ni zaidi ya shilingi milioni 1?
Are also pledging that any assistance accorded to the family will be appreciated.
Haya yanajiri huku Kariuki akidaiwa kuendelea kuwa katika hali ya kutokuwa na fahamu. Finnick Oluoch, KTN.
Mtazamaji, turejelee taarifa yetu ambapo KTN sasa imefichua